Mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo amesema wilaya ya Ilala inatarajia kutoa chanjo kwa watoto zaidi ya 2000 ndani ya wilaya hiyo walio chini ya miaka 5. Akizungumza katika kikao cha uragibishaji wa hamasa ya huduma chanjo kwa watoto chini ya miaka 5 iliyoandaliwa na Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kwa kushirikiana na Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, mkuu wa wilaya ya Ilala Mpogolo amesema katika wilaya hiyo watoto 2550 wanatarajiwa kupatiwa chanjo aina mbili ambazo ni Penta na MR2, ambapo halmashauri hiyo haijafikia lengo la 100% katika utoaji wa chanjo hiyo.
La kuhakikisha tunatoa chanjo za aina mbili. Chanjo ya kwanza ni Penta na chanjo ya pili ni MR2. Lakini tunaona katika lengo la kuchanja watoto 133,000 kwenye chanjo ya Penta ambayo tulipata 96%, tuliweza kuchanja watoto 129,000. Hiyo hatukufika 100% ya 100. Tukawa tuna deni. Lakini pia chanjo ya MR2 tulichanja kwa 90.4% katika lile lile lengo la 133,000. Kwa sasa tukachanja chini ya hapo 120,000. Hivyo tuna wajibu wa kwenda kukamilisha. Na ili tuweze kukamilisha, maana yake sasa wako ambao hawakumalizia chanjo, watoto wetu ambao hawakumaliza chanjo ambao wanafikia labda 1753. Na wale ambao hawakupata chanjo kabisa wanafika 2550. Hivyo ndo kazi yetu kubwa iliyo mbele yetu. Lakini cha kufurahi sana ni kwamba sasa tunaenda kwenye vita hii tukiwa tuna mbinu za kupambana. Mbinu ya kwanza ya kupambana ambao wataalamu wetu wametuletea ni hii ya kwanza ya mimi pamoja na ninyi kupeana majukumu ya kwenda kufanya kwa hatua hizi za awali. Niwashukuruni sana. Niwahakikishieni wataalamu wetu kwamba sisi hapa tumeshaelewana kwamba tunakwenda kukamilisha hawa 1700 ambao hawajakamilisha chanjo, lakini tunakwenda kwa hao 2250 ambao hawakupata chanjo kabisa. Na timu inayokwenda kusimamia ni hii. Modo tulioichagua ni hii ambayo kwenye awamu ya kwanza imeonyesha kwamba ni jukumu letu tunakwenda kusimamia. Lakini tulichofarijika sana, kesho tunaenda sasa kwenye ngazi ya watoa huduma ambao sisi binafsi ndio tunaoamini kwamba hawa watoa huduma 189 ndio wanaoishi na watu wetu kila siku na ndio wanaojua historia ya maisha ya watu wetu. Kwamba tunapokwenda kwenye operation au kwenye vita, huwezi kumwacha yule mpiganaji wa nchi kavu. Huyu ndio anayejua kona zote za kwenda kupambana na adui maradhi. Na adui yetu aliye mbele yetu sasa ni chanjo, ni ukamilishaji wa chanjo. Kwa maana mtu ambaye tunamtegemea sisi ni huyu ambaye anabeba silaha, anaenda mstari wa mbele. Sisi wengine wote kuanzia ngazi hii ya kwetu ni ambayo tunamtia shime, tunampa mbinu na mikakati ya kwenda kwenye vita. Moja ya mkakati ni ndugu zetu ambao mimi napenda niwashukuru sana, ambao wako hapa TIP, ambao wao wanaenda kutoa uwezeshaji. Unajua wakati kule ukienda vitani lazima uwe na biskuti kavu, maji ya kunywa na nini. Sasa watu 189 TIP na UNICEF wanawasaidia kuhakikisha wakienda kule basi wana kabiskuti, wana kamaji kakunywa, wana nini. Kwa maana hata ile vita anapopambana vita inakuwa nyepesi kidogo. Nikuhakikishieni kwamba tunaenda kuikamilisha katika hizo siku 10. Baada ya siku 10 naamini tutafanya tathmini kwamba tuone ni watu wangapi tumewapata. Kubwa ambalo nimelipenda ni kwamba unapokwenda vitani au unapokwenda kupambana ni lazima ujiwekee malengo, mikakati ya namna ya kufikia lengo lile na kufanya tathmini baada ya ile vita. Nimefurahi sana kwenda na kuwa na huu utaratibu. Kwa maana utaratibu huu sasa unaenda kumfanya sasa huyu mtoa huduma kwenye ngazi ile ya jamii sasa anaenda kujiwekea mwenyewe kwamba natakiwa watu 40 kwa siku. Nikifikisha 50 maana yake tayari nimekuja na kazi ya kesho. Akifanya kwa siku 10 maana yake ni 40 mara 10. Kwa maana tuna uhakika kwamba tunakwenda sasa kufikia lengo. Lakini pia mkakati huu mimi niwashukuru na kuwapongeza wataalamu. Kwetu sisi umetupa darasa jingine la kusimamia shughuli na mikakati mbalimbali ambayo inaletwa kwenye halmashauri.
Ndio maana hapa wengine tulikuwa na mkurugenzi hapa alikuwa anahangaika kupiga picha, alikuwa anachukua desa, nikamwambia mkurugenzi usijali, watakupa kopi, hawaondoki nayo, kwa sababu tunazo kazi kubwa nyingi za kusimamia moja kwa moja kwenye jamii. Kwa sasa tunakwenda, wakati mwingine unaamini mimi mkuu wa wilaya nikienda kuitisha mkutano wa hadhara nikipeleka message, message inafika. Kumbe baada ya kupeleka message wote wanapanda magari wanaondoka, hakuna mtu anayefuatilia message ya mkuu wa wilaya imefika au haijafika, inafanyiwa kazi au haifanyiwi kazi. Kwa modo hii unaiona kabisa kwamba kama ni mkuu wa wilaya anatoa agizo, anasimamia, kuna maelekezo kutoka ngazi ya juu ya taifa yamekuja kwenye ngazi ya wilaya, wanaotakiwa kuanza kuchakata maelekezo na maagizo na mikakati ya utekelezaji ni ngazi fulani, na mkuu wa wilaya anatakiwa awepo. Unaona sasa ngazi ya pili ambayo sasa ni ngazi ya wale wanaokwenda kusimamia moja kwa moja, huyu mkuu wa wilaya bado anaendelea kuwepo, yule mkurugenzi anaendelea kuwepo, wale watendaji wanaendelea kuwepo. Unaona sasa idadi ya involvement ya watu wengine pia wanakuwepo kwenye hiyo ngazi. Unapokwenda kwenye utekelezaji wa moja kwa moja kwamba unaenda kufika kwa mwananchi, unakuta ile ile timu yupo, mkurugenzi unamkuta, mkuu wa wilaya unamkuta. Kwa sababu gani? Kuna ile nguvu ya mkuu wa wilaya kutoka ngazi ya juu inashuka chini, unaikuta nguvu ya mkurugenzi kutoka juu inashuka chini, unakuta ile timu ya mkurugenzi inagawanyika, lakini inaenda kwa utaratibu mwingine. Unaona kabisa kuna timu nyingine ambayo inakwenda sasa kusimamia utekelezaji wa yale maagizo na kutoa feedback kwenye ngazi za juu, kitu gani kimeenda kufanyika na nini kimefanyika. Mimi nawapongeze sana mkurugenzi, ndugu yangu nikupongeze.